Hawa ni ndugu wawili. Hawa ndugu wawili bwana wamefanikiwa kuona kama ndani ya nyumba yao chini kwenye basement kuna bonge moja la shimo ambalo limejitokeza ambalo halijulikani limetokea wapi. Sasa bwana wakawa wanajaribu kutafakari kwamba hili shimo limetokea wapi. Wakachukua vitu na kujaribu kuvirusha mule ndani ya shimo ili kujaribu kutafakari kwamba hii kitu imetokea wapi, kwani kwao ni maajabu. Sasa bwana, baada ya hapo mdogo mtu akachukua mdoli, ule mdoli akafunga kamba, na baada ya hapo akautumbukiza chini kama ndoano ya kuvulia samaki. Lakini cha ajabu, baada ya kutumbukiza ule mdoli chini, ghafla akahisi kama kuna kitu kimenasia. Baada ya kuvuta ile kamba, wakashangaa ule mdoli haupo, umeshapotea. Mara ghafla muda ule akatokea Judi. Judi ni jirani yao. Sasa ule mbwa Judi kuna ile shimo, akaa kama ameingiwa na woga fulani, kama kuna kitu kimemshtua hivi. Basi ikawa ni mshangao. Sasa baada ya hapo wakawa wote watatu wanajaribu kutafakari bila kupata majibu, lakini kaka braza bwana akachukua ndoano ya kuvulia samaki, lakini haikusaidia kitu. Mara wazo likamjia, akachukua kamera akaifunga kamba, alafu akaitumbukiza kwenye ile shimo. Kisha baada hapo akaenda kwenye TV kwenda kuipreview ile kamera inachukua matukio gani kule chini. Sasa kabla hajapata jibu kamili, ghafla mama akatokea. Kwa hiyo ikabidi lile zoezi walisitishe na wakazima TV. Sasa usiku ule baada ya watu wote kulala, ghafla bwana lile shimo likafunguka na haijulikani kwamba ni kiumbe gani ambaye amefungua lile shimo. Kesho yake bwana Mwamba akiwa na Judi wakiwa wametoka date katika mgahawa fulani pale mjini kwao, na mama naye akamwaga dogo kwamba anaenda kazini. Sasa Luke akawa amebaki peke yake nyumbani, akatoka na kuelekea chumbani kwake. Sasa ghafla akaona kinyago fulani kipo juu ya kitanda chake, akafikiri labda kaka yake alimweka kile ili kumtishia. Akachukua shuka na kukifunika kile kinyago. Baada hapo akaona ile kamera, ghafla wazo likamjia, akachukua tochi na kuelekea chini kwenye ile basement bwana, kwenye ile shimo la ajabu. Sasa bwana huyu mtoto bwana ana balaa kweli, aliko peke yake anaenda kule chini. Haya, ghafla kuna kitu kikamshtua. Sasa kugeuka nyuma hivi anaona kile kinyago cha mdoli ambacho alikiacha kule kitandani kwake kinamwangalia, alafu kikamkonyeza. We bwana, dogo akaona hii ni noma. Sasa akiwa na tafakari ile kugeuka nyuma bwana, mjomba kinyago akamwambia, baba mdogo vipi wewe? Aya, dogo akaona hii balaa sasa. Oga ikabidi akimbia toke eneo lile. Tukija upande wa pili, Judi akiwa katika restaurant bana, ikawa kuna kitu anakihisi wakati alipokuwa ameenda chooni kwenda kujisaidia. Sasa ikamshawishi achungule chini kuna nini mundani. Kuangalia chini bwana, akakuta miguu ambayo sio ya kawaida, ni michafu alafu kama ina damu hivi. Ghafla akashangaa taa imezima. Sasa akashindwa kuelewa kuna nini mundani. Akiwa bado anajiuliza, muda ule ule watu wengine wakawa wanaingia chooni. Walipoona giza wakawasha taa. Judi ile kitu kama imemshangaza sana, akajikuta ni mtu mwenye wasiwasi sana, huku watu wengine wakimshangaa, huyu dada ana matatizo gani? Basi baada hapo ikabidi arudi nyumbani. Sasa Mwamba alipofika nyumbani bwana, akamkuta mdogo wake anaonekana ni mtu mwenye wasiwasi sana. Akamwambia, dogo vipi? Dogo ndo akamsimulia yaliyotokea, lakini bwana Mwamba akaona kama dogo anazingua hivi. Akamchukua dogo na kumwambia twende kwenye hicho chumba unachosema kwamba kuna kitu cha ajabu. Basi bwana, baada ya kufungua mlango mule kuingia kwenye kile chumba, wakakuta kwamba kila kitu kiko sawa, ila sasa katika kona kuna mtoto ambaye ni kama mzimu fulani hivi. Yule mtoto akawa anaongea maneno kwamba mimi sitaki kufa, nahitaji kuishi. Anaongea huku akiwa anaelekea juu kwenye. Sasa wakawa wanamfuatilia, huyu mtoto anaenda wapi? Ametokea wapi? Mbona tufahamu? Sasa wakati wanatoka kumfuatia yule mtoto, wakashangaa kukutana na Judi. Lakini sasa wakashangaa yule mtoto bado anaenda tu. Wakamfuatilia, bwana cha ajabu bwana, yule dogo si ndo akaenda kwenye ile shimo kwenye basement kule, akatumbukia kwenye ile shimo, na baada ya kutumbukia bwana ile shimo likajifunga. Kitu bwana kiliwashangaza sana. Na wakashangaa kwa nini sasa yule mtoto alipodumbukia hakudumbukia kwa staili ya kuruka, amedumbukia kwa staili ya kuingia kama nyoka chini hivi. Ile kitu iliwashangaza sana. Sasa baadaye walipokuja tena wakakuta ile shimo liko wazi. Sasa safari hii wakapanga mipango fulani ili kuliziba ile shimo lisije kuonekana limefunguka tena. Wakachukua chaini na madude mazito mazito wakagongelea pale na misumari. Baada ya hapo bwana wakajipa matumaini kwamba hapa tushamaliza kazi, hakuna kitakachotokea tena. Lakini pia baada ya hapo ikabidi wafanye mpango. Kuna mzee fulani ni kama mganga, ikabidi wamtafute yule mzee wamuulize kwamba kuna kitu kimetokea na kuna shimo la ajabu limetokea nyumbani kwetu. Sasa bwana yule mzee akamwambia, bwana msije mkaligusa ile shimo, ni kitu cha hatari sana. Lakini sasa ikawa ni kama sintofahamu hivi. Mzee akamwambia, bwana nyie ondokeni, lakini hilo shimo mnalotaka kulifanyia kazi sio shimo zuri, ni kitu cha ajabu sana. Ila ule mzee akawa amekaa, yale maneno ya wale watoto bwana yakawa amempa hofu fulani, ikabidi usiku ule asiondoke, ajaribu kupangilia vitu fulani, yani kama michoro fulani akawa anaichora. Ile michoro ina maana kubwa sana. Lakini kipindi anafanya hicho kitendo bwana, tunarudi kule kwenye ile shimo bwana, ikae ile misumari waligongelea wale watoto ikae ishaanza kutoka. Hii inamaanisha kwamba kuna kitu kibaya kinachokuja kutokea baadaye. Sasa ilipofika kesho yake mida ya usiku bwana, ikabidi ule dogo amfuate ule mzee ajaribu kumuuliza, kwa sababu hii imekuwa sintofahamu. Lakini cha ajabu alipofika bwana, akamkuta ule Mzee hayupo, lakini akakuta michoro fulani na akakuta barua ina ujumbe inamwambia hello boy. Basi baada ya muda, cha ajabu lile shimo ambalo lilifungiwa tena limeonekana tena liko wazi. Sasa safari hii bwana, ukasika kama kuna mtu anagonga hivi, lakini ikaa haijaeleweka ni kitu gani. Sasa bwana dogo kutoka nje hivi ndo anamuona mtu fulani ambaye hakumuelewa. Kucheki alikuwa ni afande bwana. Yule afande bwana akawa ameingia ndani ya nyumba yao. Dogo akamfuata yule afande na kumuuliza, vipi, kuna shida gani? Bwana afande akasema, bwana, unajua watoto wawili hawa? Dogo akashika ile picha akaona mmoja kama anafananisha sha kumuona sehemu, lakini kaa bado hajatambua. Ajabu yule afande kugeuka, kumbe bwana da sio mtu wa kawaida. Ile kugeuka nyuma ya kichwa kwenye ubongo kumepasuka, we inatisha. Sasa katika kufuatilia wakashangaa yule afande anaenda kule chini kwenye basement na kuingia kwenye ile shimo na kudumbukia chini, kisha ile shimo likajifunga bwana, na staili yake ni ile ile kama yule mtoto aliyedumbukia mwanzoni. Sasa muda ule yule akiwa chumbani kwake akapata ndoto moja ya ajabu sana, ndoto ambayo ilimfanya ashtuke usingizini, na muda ule ikabidi atoke nje tena kwa upande wa dirishani, akawa anakimbia. Haikujulikana kwamba anaelekea wapi. Sasa mwamba kumuona binti ambaye ni Judy anakimbia usiku ule, ikabidi amfuatilie ajue anaelekea wapi na amepatwa na nini. Baada ya hapo Judy anaonekana kufika sehemu fulani kama kwenye mnara fulani, akapanda kwenye ngazi, akafika sehemu akawa amekaa. Sasa fikira zake zikawa zinamtuma kwamba ujue huyu binti ambaye anawatokea, huyu ni binti ambaye alifariki kitambo sana, kwa hiyo amekuwa kama mzimu fulani ambao unawasumbua. Tukija upande wa pili tunamuona bwana mdogo bwana akiwa amebaki peke yake nyumbani, akawa mazingira bado hajaelewa. Sasa kuna huku akiwa anaangaza angaza, ghafla bwana kile kinyamkela kikatokea, we bwana Sasa safari hii bwana kimekuja kwa mashambulizi ambayo sio ya kawaida bwana. Bwana dogo alipata shida, lakini Mungu akasaidia bwana dogo akapambana na kile kinyamkela na hatimaye akakiweza bwana. Sasa wale waliporudi bwana, ikabidi dogo awape habari kwamba ilikuwaje kwaje humu ndani kumetokea nini. Baada hapo ikabidi mwamba amuonyeshe Judy kuhusu ule mzee kwamba kuna vitu amemwachia kabla hajaondoka, na vitu vyenyewe ndio hivi hapa. Walipounganisha zile karatasi wakapata jibu fulani, kuna jitu kama dubwana fulani ambalo limemshikilia mtoto. Da, pale pale mwamba ikabidi achukue kamba nzito ambayo yenye uwezo na kutumbukia mule ndani ya ile shimo. Da, bwana ujue mwamba mjasiri sana ise. Bwana jamaa anajitoa muhanga, ujue kuingia humo ndani sio poa. Kuna madude dude mavibwengo humo ndani. Ah, mimi siwezi ise. Da, ila huyu mwamba nampa maua yake. Basi bwana mwamba kweli akadumbukia mpaka mule chini ya lile shimo, akaanza kusakanya kuna huko, akaona kumbe kuna kama kamji fulani huko chini. Basi akaona nyumba fulani hivi, ikabidi afungue. Baada ya kufungua bwana akaona ngazi ndefu. Sasa akawa anapanda, lakini akashangaa kumuona kuna mwamba fulani amemshikilia mtoto, ikabidi apambane naye bwana. Alipewa nzito hizo, lakini mwamba alipambana na hatimaye akalipiga ile jamaa bwana. Basi baada hapo mwamba ikabidi arudi juu baada ya kukamilisha ile jukumu, kwani hiyo ndio ilikuwa pona pona yao. Sasa muda ule ule bwana, ghafla mama yao huyo akawa na wasiwasi kuhusu ile shimo, naye ikabidi aende kuhakikisha kwamba ile shimo lina kitu gani. Sasa baada ya kufungua wakashangaa, hii bwana, mazingira yamebadilika bwana. Da, walifurahi sana kwa sababu hii kitu ilikuwa ni noma bwana. Hii movie ukifanikiwa kuiona hii bwana, ni movie moja ya kutisha sana, ogopa hilo shimo aisee. Da, hii movie yetu ndio imeishia hapa na tukutane kwa vigongo vijavyo. Asante kwa kutizama.